Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika chaneli yetu pendwa ya Hailoush Natural Medicine kwa ajili ya kujipatia masomo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu mbalimbali. Leo tumekuletea somo muhimu sana. Natumai somo hili utalipenda. Na si jingine isipokuwa ni dawa maalumu kwa ajili ya watoto wanao kojoa kitandani. Tatizo hili limekuwa likiwaathiri watoto kisaikolojia, pia kiafya yao ya makuzi na kadhalika. Pia ni tatizo ambalo linatia mawazo hata kwa mtu mzima, kwa mzazi kusafiri na mtoto kwenda mahala, kwenda ugenini. Hivyo basi ni tatizo ambalo linatatulika, linatibika. Kama umehangaika, umetumia dawa mbalimbali, mtoto hajapona, basi hii ni dawa nzuri sana mujarabu ambayo ukiitumia natumai kabisa tatizo litaondoka. Cha kufanya, tafuta maganda ya mayai 7. Tafuta mayai ya kienyeji, yapasue vizuri, chukua maganda tu, hayo mengine pika kula. Maganda, upate maganda ya mayai 7. Maganda haya, kisha tafuta asali vijiko 4 vikubwa vya chakula, yani gramu 50. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua yale maganda ya mayai na utayasaga vizuri, utayapasha kidogo jikoni ili yaweze kuwa laini, kisha utayasaga vizuri upate unga, utengeneze unga, lakini upashe jikoni ili iweze kuwa laini vizuri kusagika. Baada ya hapo, unga huu ukishakuwa unga mzuri, usage uwe unga mzuri, changanya na asali hiyo gramu 50. Kwa wewe ambao hujui kipimo cha gramu 50, basi weka vijiko 4 vya chakula. Kwa hiyo baada ya hapo utakoroga vizuri. Ukishakoroga vizuri, mpe mtoto atumie dawa hii, atumie kutwa mara 2, kijiko kidogo ale asubuhi na ale usiku, asubuhi usiku, ndani ya siku 3 mpaka 5 mtoto huyo ataondokana na tatizo hilo. Ndugu yangu kipenzi, kama nilivyokuambia awali, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti ili uendelee kupata masomo yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.